Roho uzima korabashanda korabashanda ripasata ribakuria bashanda ribasaya ropokoria ribasika ribasika ripo sekete rebosata ribakuria ribasaya koroboshanda ribasika koroboshanda ribasika rikosika ribashanda ribasaya koroboshakara baba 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 koribashanda ribasika ribasaya koribasata ribasika ribasaya ropo koria ripasata ribasaya ropo koria bashanda ribababo korabasaya tarika tayantasa orikata mayanda rikasata ribabobo koria bashanda ribasaya korabashanda korabashanda korabashanda. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo. Apostle Luciana, The Voice of Solution, ninakukaribisha sana katika kipindi cha Morning Mercy. Twende tukaitie huruma za Bwana asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili yako mahali popote ulipo, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania. Wacha huruma za Bwana ziendelee kuongea juu ya maisha yako. Huruma za Mungu ziendelee kusema juu ya familia yako. Huruma za Bwana ziendelee kuongea juu ya kila eneo la maisha yako. Ni asubuhi ya baraka ambayo Mungu ametupatia uzima tena. Ametupatia neema ili tu makusudi yake yaweze kutimia kwenye maisha yetu. Ili ule mpango wake ya yeye kutuumba uweze kutimia kwenye maisha yetu. Mahali popote ulipo, kwa imani moja, umbali sio kizuizi. Katika hali yoyote ambayo upo nayo unapitia, amini kupitia maombi haya ya asubuhi, rehema za Mungu za asubuhi, unaweza kupokea uponyaji popote ulipo. Mkono wa Mungu utakufikia popote ulipo. Neema ya Mungu itakufikia katika jina la Yesu. Bado tunaendelea na kichwa chetu cha somo katika wiki hii kinachosema haya ndiyo majira yangu. Haya ndiyo majira yangu. Haya ndiyo majira yako. Ni majira ya kuponywa, majira ya kufunguliwa, majira ya kuinuka, majira ya kibali, majira ya taarifa njema, majira ya kazi mpya, majira ya kupata tenda kwa wingi. Haya ndiyo majira ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Ni wakati wa Mungu kukupatia mema yote ambayo unastahili ndani ya mwezi huu, sawasawa na kalenda yake, sawasawa na mapenzi yake. Haleluya, haleluya. Bado tukiwa kabla tujaingia katika tafakari ya neno, nataka tukamshukuru Mungu mahali ulipo. Shukuru Mungu, ni huruma za Bwana hatuangamii, ni huruma za Mungu hatupotei, ni huruma za Mungu hata sasa bado tupo salama. Yote ni kwa sababu ya huruma zake. Isingekuwa huruma zake sasa tusingekuwepo, hata wewe usingekuwepo, lakini kwa sababu ya huruma zake hata sasa tupo salama tena. Kwa hiyo natamani ungeenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa maneno hayo machache ulionayo. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Tambua uweza wake na nguvu zake kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya wema wako. Roho Mtakatifu, ninakubariki, ninasema asante. Asante kwa asubuhi nzuri ya baraka. Asante kwa ajili ya siku mpya ambayo umetupatia tena neema ya kuiona, e Bwana. Si kwa sababu ya nguvu uweza, ila ni kwa sababu ya neema yako tu, e Bwana. Ni huruma zako, e Bwana, hata sasa umetutunza tuko hai tena. Asante Roho wa uzima kwa sababu ya yale mapenzi yako Mungu ambayo umeandaa kwa ajili ya maisha yetu. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante kwa ajili ya yule mtazamaji ambaye anaungana na mimi sai mahali popote. Huruma za Mungu ziwe juu yake, e Bwana. Baba, wacha kwa neno lako tukabadilishwe, kwa neno lako tukauishwe, kwa neno lako tukafanywe upya.
Kwa neno lako tukainuke tena katika jina la Yesu Kristo. Mahali tulikwama, kwa neno lako Roho Mtakatifu tukapige hatua na kuinuka na kutembea na kufika mahali umetukusudia. Asante Roho uzima, tunapoenda kutafakari neno lako Bwana, fungua mioyo yetu kwa neno lako ili tuweze kuongezeka, kustawi katika huduma, katika karama, katika vipawa, katika biashara na katika maisha yetu yote kwa ujumla. Neema yako ikawe pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo, amen. Na wote tuseme amen, amen, amen. Kama nilivyokwisha kusema, tupo katika kichwa cha somo ndani ya wiki hili kinachosema haya ndiyo majira yangu. Ujitamkie mahali ulipo ya kwamba haya ndiyo majira yako, haya ndiyo majira yako, haya ndiyo majira yako. Na kama ndiyo majira yako, maana yake Mungu ataenda kutenda mambo makubwa, Mungu ataenda kuonekana. Na tuko katika andiko letu la msingi kupitia hiki kichwa cha somo kinachosema haya ndiyo majira yangu, ni katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 102 ule mstari wa 13. Zaburi ya 102 ule mstari wa 13, Biblia inasema wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia, ndio wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia, majira yaliyoamriwa yamewadia. Maana yeye Mungu atasimama na kukuhurumia. Yeye Mungu mwenyewe atasimama na kuhurumia maisha yako, na kuhurumia kazi yako, na kuhurumia biashara yako, na kuhurumia hatima yako, na kuhurumia huduma na wito ulionao. Yeye mwenyewe atasimama na kukuhurumia. Yeye mwenyewe atasimama na kukutetea. Yeye mwenyewe atasimama na kukupigania. Huruma zake ni mlango wa baraka kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Huruma zake ni mlango wa baraka kwenye maisha yako. Huruma zake ni mlango wa mpenyo kwenye maisha yako. Huruma zake ni mlango wa kibali, mlango wa kuinuka. Kwa hivyo hupaswi kuhuzunika wala kukata tamaa katika jambo lolote au katika eneo lolote la maisha yako. Amini ya kwamba haya ndiyo majira yako. Majira ya Mungu kwa mtu humuinua tena na kumtambulisha mahali alikuwa amesahaulika. Huruma za Mungu hurejesha haki za msingi za huyu mtoto wa Mungu. Kwa hivyo hupaswi kuogopa. Ikiwa ni siku ambayo Mungu ametupatia neema yake tena kuiona siku hii ya leo ya Jumatano. Andiko ambalo tutatafakari na tutaenda kuomba kwalo ni linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ile sura ya 8, Wafalme wa Pili ile sura ya 8 mstari ule wa kwanza kabisa. Wafalme wa Pili ile sura ya 8 mstari ule wa kwanza kabisa. Tapenda tutafakari siku ya leo kupitia andiko hili, na kisha tutaenda kumwomba Mungu na huruma zake zitakuwa juu yetu, kwa sababu haya ndiyo majira yetu. Haya ndiyo majira yako. Haya ndiyo majira ya kazi yako na biashara yako kuinuka na kustawi. Biblia inasema katika hichi kitabu cha Wafalme wa Pili, anasema ule sura ya 8 mstari wa kwanza, anasema basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufua mwanaye, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameiita njaa. Bwana ameiita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Elisha anamwambia huyu mwanamke, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni. Mahali utakakoweza kukaa nenda kakae. Mahali utakakoweza kwenda kukaa nenda kakae. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameita njaa katika nchi, nayo itakuja katika hii nchi muda wa miaka 7. Bwana ameita njaa Nayo njaa itakuja katika nchi muda wa miaka 7. Muda wa miaka 7. Haleluya. Muda wa miaka 7. Muda wa miaka 7. Mahali popote unaweza ukashare live hii, ukashare kwa rafiki yako, ukashare kwa ndugu yako, kwa mpendwa wako. Mahali popote unanifuatilia na utafanyika kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Elisha tunaona anampa maelekezo huyu mwanamke, anamwambia ondoka uende mahali ukakae utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa katika nchi, nayo hii njaa itakuwa ndani ya miaka 7. Njaa itakuwepo katika nchi ndani ya miaka 7. Ni nini ninachotaka utambue, au ni nini ningependa tujifunze asubuhi ya leo kupitia mstari wa kwanza? Kuna kitu kimejificha hapo kinaitwa maongozi, maongozi, maongozi au maelekezo, maelekezo ya nabii kwenda kwa huyu mwanamke, maelekezo. Majira ya Mungu yanapokuwa yanafunuliwa kwenye maisha ya mtu, lazima kuna maelekezo. Lazima kuna maelekezo. Lazima kuna maelekezo. Na lazima uwe makini kutafuta kujua Mungu anasema nini ndani ya haya majira. Kuna maongozi, kuna maongozi, kuna maongozi. Biblia inasema ya kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Biblia inatuonyesha ya kwamba Elisha anampa maelekezo huyu mwanamke, anamwambia ondoka, anampa neno la Mungu kwake litakalomfanya awe salama katika majira hayo, ya kwamba ondoka katika nchi, tafuta uende mahali ukakae, kwa sababu kuna njaa Bwana ameita itakayokaa katika nchi muda wa miaka 7. Haleluya! Ni majira ya Mungu kutuhurumia kama ambavyo tumekuwa tukijifunza toka Jumatatu. Ni majira ya Mungu kutuhurumia katika maisha yetu na kila eneo la maisha yako ni majira ya Mungu. Na ndio maana tunasema haya ndiyo majira yetu, haya ndiyo majira yangu. Lakini nini ninachotaka utambue? Nguvu ya majira ya Mungu kwa mtu ipo pale anapotambua neno la Mungu. Nguvu ya majira ya Mungu kwa mtu ipo pale huyu mtu anapolitambua neno la Mungu lililo ndani ya majira. Kila majira yana neno la Mungu. Kila majira yana neno la Mungu linalomfanya mtu awe salama, linalomfanya mtu azae, linalomfanya mtu ainuke, linalomfanya mtu astawi, linalomfanya huyu mtu karama yake ianze kufanya kazi, linalomfanya huyu mtu huduma yake ianze kudhihirika, neno linaloweza kuleta madhihiriko kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ni lazima wewe kama mwana wa Mungu utambue neno lililo ndani ya majira ulionayo. Lazima utafute kujua Mungu anasema nini ndani ya haya majira. Mungu ananiambia nini ndani ya haya majira? Majira yaliyokuwa yapo mbele ya huyu mwanamke ni majira ambayo yanahitaji afuate maelekezo ya nabii ili awe salama, ili awe salama, ili asife. Nguvu ya majira ya Mungu kwa mtu ipo pale anapolitambua neno la Mungu. Ipo pale mtu anapotambua neno la Mungu linamtaka nini kwa wakati huo, kwa sababu hilo neno la Mungu ndani ya hayo majira ndilo litakalomfanya awe salama, ndilo litakalompa kushinda, ndilo litakalompa kibali, ndilo litakalomfanya astawi kwenye maeneo yote ya maisha yake. Neno la Mungu lina nguvu. Hakuna majira ya Mungu kwa mtu yanayokuja pasipo neno la Mungu. Hakuna majira ya Mungu kwa mtu yanayodhihirishwa pasipo neno. Lazima lipo neno, na hili neno limebeba udhihirisho. Neno hili linakuwa limebeba udhihirisho wa kimbingu.
Limebeba nguvu ya kudhihirisha mambo makubwa. Kwa hivyo ni lazima kama mtoto wa Mungu unatamani kuinuka kwenye wito, hasa wewe ambaye unatamani kutembea kwenye wito wako, unatamani kufanya mapenzi ya Mungu, unatamani kufanya kusudi la Mungu, unatamani ufanikiwe kwenye maeneo ya maisha yako ya kiroho, unatamani uinuke kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia. Tafuta kujua neno la Mungu linakutaka ufanye nini. Tafuta kujua neno la Mungu linakutaka ufanye nini. Majira ya Mungu yamebeba maongozi. Majira ya Mungu yamebeba maongozi. Na maongozi ni nini? Maongozi ni nini? Majira ya Mungu kwa mtu yamebeba maongozi. Maongozi ni nini? Maongozi ni neno la Mungu linalokupa mwelekeo ni nini ufanye kwa wakati huo. Ni neno la Mungu linalokupa mwelekeo kwamba ni nini ufanye kwa wakati huo ili uone matokeo. Nini ufanye kwa wakati huo ili uone baraka. Nini ufanye kwa wakati huo ili uone ushindi. Nini ufanye kwa wakati huo ili uone kibali kikidhihirika. Yes. Wewe ambaye unatamani Mungu akutumie, wewe ambaye unatamani Mungu akutumie katika maeneo mbalimbali ya maisha yako katika dunia hii, lazima utambue na ufuate neno la Mungu linavyokuambia kwa wakati huo. Mungu anataka nini? Mungu anasema nini? Mungu anataka utembeaje? Ukilitambua hilo neno la Mungu, utavuka, utafanikiwa. Neno la Mungu lipokuja kwa Ibrahim na Sara, anasema mwakani majira kama haya mtakuwa na mtoto. Anasema amini, kwani kuna neno gumu la kunishinda? Ninyi mnachopaswa ni kuamini, kwa sababu kwangu hakuna jambo la kunishinda. Amini, amini, amini. Waliambiwa amini. Wewe una neno gani kwenye maisha yako? Kama hauna, mwambie Roho Mtakatifu, funua neno lako ndani yangu. Sema na mimi. Asubuhi ya leo nimekuja kusema na wewe na kukuamsha mahali ambapo umelala ili uamke, utambue ya kwamba haya ndiyo majira yako. Huu ndio wakati wako. Huu ndio wakati ambao Bwana anakuhurumia na anataka kufanya jambo kwenye maisha yako. Kwa hiyo amka, tafuta kujua Mungu anataka ufanye nini. Biblia inatuambia katika kitabu cha Nyakati wa kwanza ile sura ya 12, Nyakati wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 32. Nyakati wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 32. Biblia inasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili, watu wenye akili, wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israel wayatende. Wana wa Isakari walikuwa na akili, walikuwa na uwezo wa kujua ni nini wana wa Israeli wanapaswa watende ndani ya hayo majira. Wanajua haya ni majira gani na wanajua ni nini cha kufanya ndani ya hayo majira. Asubuhi ya leo nataka tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu akupe neema ya kutambua ni nini unapaswa ufanye kwenye haya majira. Yawezekana ni majira karama yako inatakiwa idhihirike, kipawa chako kinatakiwa kidhihirike, wito wako unatakiwa uzalike, maono ulionayo yanatakiwa yazalike, biashara ulionayo inatakiwa izalike, lakini hauna neno litakalofanya hayo maono yazalike. Au Mungu alikwisha kuachilia neno, lakini haujatambua bado nini ufanye. Majira ya Mungu yamebeba maongozi. Mungu anatembea ndani ya majira na neno lake liko ndani ya majira. Mungu anatembea ndani ya majira. Mungu anasema ndani ya majira. Mungu anafanya ndani ya majira. Mungu analeta mpenyo ndani ya majira. Mungu analeta watu sahihi ndani ya majira.
Na neno lake litakalosababisha hayo yote limo ndani ya majira. Anasema wana wa Isakari, watu waliokuwa wana akili, watu waliokuwa na uwezo wa kuzijua nyakati, lakini sio kuzijua tu, lakini hata kujua ni nini wanapaswa wafanye. Yawezekana wakati ulionao huu sio wakati wa kuendelea kuambatana na watu ambao wanafanya usipige hatua. Mungu anataka utengane nao. Mungu anataka ukae nao mbali. We bado haujui, umeng'ang'ana nao tu, wanakuletea hasara, wanasababisha usipige hatua. Yawezekana kuna watu ambao hawathamini kipawa ulichonacho, karama ulionayo, neema ulionayo, na bado upo nao tu. Na Mungu anataka utengane nao ili akuinue, ili akuletee mtu sahihi. Ni lazima utambue majira. Lazima utambue majira. Lazima utambue majira ili Mungu akuunganishe na watu wako sahihi. Kuna watu wamejaa ndani ya majira ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Kuna baraka zimeandaliwa, kuna vitu sahihi vimeandaliwa, vyote ni kwa ajili yako, vimo ndani ya majira. Vinahitaji tuwe na utayari na utambue, vitakuwa ni sehemu yako. Kuna watu umekaa nao hawatambui kipawa ulicho nacho, wala hawakithamini, wala hawana shughuli nacho. Lakini Mungu anataka ufike mahali. Mungu anataka kupeleke mahali. Na majira ndio haya. Anasema yeye mwenyewe atasimama na kurehemu na kuhurumia, kwa maana majira yamewadia, majira yamewadia, majira ya wewe kuinuka yamewadia, majira ya wewe kusimama yamewadia, majira ya wewe kumtumikia Mungu yamewadia, majira ya wewe kuzaa na kuitwa mama yamewadia, majira ya wewe kuwa mtu mkubwa yamewadia. Kwa hivyo amka, tambua majira ulionayo. Sio wakati wa kucheza, sio wakati wa kupoteza muda, bali ni wakati wa kunyenyekea kwa Mungu sana. Ni wakati wa wewe kunyenyekea kwa Mungu sana na kutafuta uso wa Mungu zaidi mwezi huu wa tatu, kutafuta uso wa Mungu mwezi huu wa tatu na kumwambia Mungu, naomba achilie neno lako ndani yangu litakalonipa mwelekeo ni nini nifanye, litakalonipa maongozi nini nifanye. Yawezekana Mungu akaachilia kwa njia ya ndoto. Yawezekana Mungu akakupa neno lake kwa njia ya ndoto. Yawezekana kwa kusoma maandiko. Kwa kadiri unasoma maandiko, Mungu ataachilia neno lake ndani yako. Atasema na wewe ya kwamba wakati huu ufanye nini. Haleluya. Ribo shanda, ribo sa. Ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kutafuta zaidi uso wa Mungu. Umehangaika miaka mingi huko nyuma, umestruggle miaka mingi huko nyuma. Mwaka huu Mungu hataki upotee. Mwaka huu Mungu hataki ujute. Mwaka huu Mungu hataki umie. Mwaka huu Mungu hataki useme jamani na mwaka huu tena. Mwaka huu Mungu amekuhurumia. Amekuhurumia. Anasema yeye mwenyewe atasimama na kukurehemu kwa sababu majira yamewadia. Kwa hiyo ndani ya majira liko neno litakalokupa kushinda, litakalokutoa mahali ulizuiliwa muda mrefu na kuingia mahali pa utukufu. Majira yamebeba udhihiriko wa Mungu. Majira yamebeba utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Majira yamebeba jina jipya kwenye maisha yako. Jina jipya ambalo litafanya utukufu wa Mungu udhihirike kwenye maisha yako. Kwa hivyo ni wakati wa kumwambia Roho Mtakatifu, naomba achilia neno lako kwangu, lifunue neno lako kwangu, sitaki kupotea, nipe akili ya kutambua ni nini napaswa nifanye kwenye haya majira, ni jinsi gani napaswa nienende. Roho Mtakatifu, Roho yupo kukusaidia, Roho wa Mungu yupo kukusaidia, hayuko mbali na wewe, yuko tayari kukusaidia, ila inahitaji wewe tu umwambie, inahitaji wewe tu umimine moyo wako mbele zake, umwambie Roho, niko hapa, nisaidie, nataka kuinuka, imetosha mimi mwaka kwa mwaka kutembea kwenye hii hali, nataka nione utukufu wako. Naye ataachilia neno lake. Maandiko ya tumeona hapo yanatuambia huyu mwanamke nabii anamwambia ya kwamba ondoka, ondoka mahali hapa kwa sababu kuna njaa. Mungu ameruhusu njaa iwe ndani ya miaka 7. Ondoka, nenda kakae huko. Neno la Bwana limekuja kwake ili kumfanya awe salama.
Na Biblia inatuambia kabisa alikuwa salama hata aliporudi baada ya wakati huo, Mungu akamrejeshea. Tuliona ile siku ya jana, akamrejeshea vitu vingi, akamrejeshea vitu vyake kupitia mfalme. Kwa hiyo unahitaji neno la Mungu ujue nini cha kufanya. Unahitaji kufanikiwa katika msimu huu. Unahitaji kumwona Mungu katika msimu huu. Unahitaji kuziona baraka za Mungu katika msimu huu. Unahitaji kuona mema ya Mungu ndani ya msimu huu. Kurabashanda. Kuwa tayari kupokea neno lake. Likubali neno lake. Yawezekana neno lake likaja likaonekana ni zito kwako, ya kwamba hao marafiki ulionao sio, ya kwamba huyu uliokuwa naye sie. Sasa hivi simama, ya kwamba hawa watu uliokuwa nao hapana. Sasa hivi nataka usimame mwenyewe. Usiogope, Mungu yuko na wewe. Usiogope, Mungu atatembea na wewe. Uwe tayari kulipokea neno lake. Neno lake ni upanga. Ndio maana inaitwa neno lake ni upanga, kwa sababu yaweza likaja kinyume na matarajio yako, kinyume na matakwa yako, kinyume na vile ulikuwa unatarajia. Yawezekana ulikuwa unatumikia utume, ulikuwa unatumikia uchungaji, lakini wewe sio mchungaji. Majira yamefika, Mungu anataka kukuinua, anakurudisha, anasema wewe sio nabii, wewe ni mwinjilisti, kakae kwenye uinjilisti. Usisikie moyo wako kuumia, usisikie kukata tamaa. Anza, kwa sababu kupitia wewe uinjilisti Mungu atakuinua, Mungu atakukutanisha na watu sahihi, Mungu atakubariki. Kurabashanda. Yawezekana saa hiyo Mungu anataka akufanye mfanyabiashara mkubwa wa kutoka taifa hata taifa, kufanya biashara za kimataifa. Uwe tayari kulipokea neno la Mungu. Saa hiyo wewe ulikuwa umewaza kwamba mimi ni mfanyabiashara wa kutoka tu Dar es Salaam kwenda mikoani, mikoani kuja Dar es Salaam, lakini Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema ya kwamba wewe sio mfanyabiashara mdogo, wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa. Wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa. Kwa hiyo uwe tayari kulipokea neno la Mungu. Neno la Mungu litabadilisha historia yako. Neno la Mungu litabadilisha jina lako. Neno la Mungu litabadilisha hatima yako. Utakuwa ni mtu ambaye Mungu alimkusudia. Haleluya. Haleluya. Kataa 2026 kwa wa kawaida. Tambua kama nilivyosema, neno la Mungu au maongozi ya Mungu ni neno la Mungu linalokupa mwelekeo nini ufanye. Neno la Mungu linalokupa mwelekeo nini ufanye kwa wakati huo ili uyaone matokeo. Neno la Mungu linalokupa mwelekeo nini ufanye. Yawezekana ulikuwa unatamani kujua mimi nina wito wa aina gani, mimi nina karama gani, mimi Mungu ameniumba ili iwaje, ameniumba ili nifanyaje. Majira ndio haya. Majira ndio haya. Yatambua ya majira yakupe unachostahili. Yatambue majira yakupe unachostahili. Korabashanda, korabashanda. Mungu ataachilia neno lake na kukupatia ushindi katika kazi, katika biashara, katika familia, katika ndoa. Ulikuwa unatamani Mungu akupatie mtoto, majira ndio haya, yatakupa unachostahili. Korabashanda, korabashanda. Nataka wakati huu tunapoenda kumwambia Mungu, moyo wako wewe umeufungua na kumwambia Roho Mtakatifu, niko hapa. Ikiwa majira haya ni ya kwangu, e Bwana, achilia neno lako ndani yangu. Mwambie Mungu, achilia neno lako ndani yangu litakalonipa mwelekeo. Mwambie Mungu, achilia neno lako ndani yangu. Yawezekana hili neno lisio la kila mtu, ila likawa la kwako wewe unayenisikiliza, likawa la kwako wewe unayenitazama, likawa la kwako wewe ambaye unaniangalia mahali popote. Yawezekana lisiwe la kila mtu, lakini likawa ni kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, achilia neno lako ndani yangu, neno litakalonipa mwelekeo, neno litakalonionyesha njia, neno litakalonipa kujua nini nifanye. Korabashanda koribasaya koribaseke rebosaka. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Ribashanda ribasaka korabasaya.
Omba mahali ulipo. Karaba seketerebosaya rikaraboshenderebasaya. Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndio kweli, wewe ndio uzima. Korabashanda riba saka riba shanda. Oh Baba, tusaidie asubuhi ya leo, tusaidie ndani ya majira haya e Bwana. Riba saya, saidia watoto wako ndani ya majira haya, tusaidie Bwana ndani ya majira haya. Tunakataa kuwa wa kawaida Bwana, tunataka tutembee sawasawa na majira, tunataka tukae sawasawa na majira, tunataka tuishi sawasawa na majira, tunataka tuone matokeo sawasawa na majira. Oh riba shanda riba kuri bobobosika riba baba boria riba shanda, achilia neno lako litakalotupatia mwelekeo, achilia neno lako la maongozi litakalotupa mwelekeo, achilia neno lako la maongozi litakalotupa mwelekeo, litakalofungua njia. Maana umesema wewe Bwana Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Wewe ni njia, wewe ni njia, neno lako ni njia, neno lako ni njia ya uzima, neno lako ni njia ya mafanikio, neno lako ni njia ya kibali, neno lako ni njia ya kuzaa yaliyo mema, neno lako ni njia. E Bwana, achilia neno lako Bwana litakalotupa mwelekeo, neno litakalotupa mwelekeo e Bwana, sisi wenye karama, sisi wenye vipawa, sisi wenye neema mbalimbali, sisi tulio wafanya biashara, sisi tulio katika ndoa, Baba tunaomba neno lako litakalotupatia mwelekeo. Riba shaka riba saya riba sika riba saya. Neno lako ndio litakalotuposition katika nafasi ambazo umetukusudia e Bwana. Kora tabayakata reketarabakatariama rokoritamayeketaritamaya o reketapayataria retamakataria tapa o rakatoria sataria baya elamasketaria tapaya o resheta mare tataria karabashante rimamamama o ribashara baba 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 korapashande rikataria. Baba, achilia neno lako ndani yetu, achilia neno ndani ya watoto wako, achilia neno lako ndani ya watoto wako. Tunalihitaji neno lako Mungu ndani ya majira haya. Umesema mwenyewe utasimama na kuihurumia Sayuni, maana ndio majira yamewadia, majira yamewadia, majira yamewadia. Baba, ndani ya majira haya achilia neno lako litakalotupa mwelekeo, achilia neno lako litakalotuonyesha njia, achilia neno lako litakalofunua e Bwana yale yanayotupasa kuyafanya. Ribo kura riba shika riba kuri tata reketari mayande rikatari mashatara baba baba roko robokora baba baba o reketari baba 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 o riba baba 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 koriba shande rikatari mama mama korapasheke tari baba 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 useterikaya, katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia neno lako Baba, achilia neno lako, neno e Bwana litakalofungua njia, litakalofungua mipaka, litakalofungua malango ya baraka. Kori bashanda rikatamayata atara baba baba robo shende rikaramayanda rekanamayanda retanamayende yesakata maria roto kataraba arika seketari baba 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 koriba shekeriba shanda koropo koria basaya. Neno lako Bwana ndiyo msaada, neno lako Bwana ndiyo msaada, neno lako Bwana ndiyo msaada, neno lako Bwana ndiyo majibu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Koraba shekerimayanda koriba shekerimayanda, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa huruma ribasaya, Mungu wa huruma tuhurumie Baba, tuhurumie. Achilia neno lako Baba, achilia neno lako Baba, achilia neno lako Mungu wa huruma, achilia neno lako kwenye maisha yetu, neno litakalotupa nguvu ya kusonga mbele, neno litakalotupa mwelekeo, neno litakalotuweka mahali tunastahili, neno litakalotuweka mahali tunastahili ndani ya majira haya, katika jina la Yesu Kristo. Riba shende riba saya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, amen, amen. Koratabayakaribasata koratabayakataribasaya.
Roho wa Mungu anakuhudumia mahali ulipo. Roho wa Mungu anasema nawe mahali ulipo. Roho wa Mungu anaachilia neno lake mahali ulipo. Roho wa Mungu anaenda kugusa maisha yako. Roho wa Mungu anaenda kukugusa. Roho wa Mungu anaenda kugusa kwa neno lake. Roho wa Mungu anaenda kukugusa kwa neno lake. Karabashanda ribasata. Korikata mayekere baba baba babosata. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka twende mbele za Mungu sasa tena. Tukamwambie Mungu wa huruma ya kwamba kama nilivyosema, neno la Mungu ni upanga. Kwa wakati mwingine linakuja kinyume na matarajio, linakuja kinyume na mawazo yetu, linakuja kinyume na vile tulivyopanga. Neno la Mungu linapokuja kutaka kukuinua na kukupeleka mahali fulani, yawezekana lisije vile ulivyotarajia. Inawezekana lisije vile ambavyo ulitamani iwe, likaja kinyume na mawazo yako na matakwa yako, lakini bado neno la Mungu limekuja kukusaidia. Kwa hivyo nataka tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu wa huruma. Mwambie Mungu wa huruma, ninafungua moyo wangu kwa maongozi yatokayo kwako. Ninafungua moyo wangu kupokea maongozi yatokayo kwako. Haijalishi yatakuja kinyume na mawazo yangu, haijalishi yatakuja kinyume na mapenzi yangu, haijalishi yatakuja kinyume na mipango yangu. Baba, niko tayari, nafungua moyo wangu kupokea neno lako. Nafungua moyo wangu kupokea neno lako. Nafungua moyo wangu kupokea maongozi yako. Nafungua neno langu, moyo wangu kupokea maongozi yako, kupokea maongozi yako, kupokea maongozi yako. Ninafungua moyo wangu kupokea maongozi yako, e Bwana. Ribasaya. Haijalishi limekuja kinyume na mapenzi yangu, Baba, niko tayari kulipokea neno lako. Haijalishi limekuja kinyume na matakwa yangu, Baba, niko tayari kulipokea neno lako litakalo niweka mahali ninastahili, litakalo nipa heshima, litakalo nisogeza karibu na wakuu. Ninafungua moyo wangu kulipokea neno lako. Kwa kadiri unaendelea kuomba, Roho wa Mungu ni mwaminifu, ataachilia neno ndani yako, neno litakalokupa ushindi, neno litakalokupa kibali. Karatamayeke tari baba baba. Mungu wa huruma unayetuwazia mema, Mungu wa huruma unayetupenda, Mungu wa huruma ambaye umesema utasimama mwenyewe na kuturehemu katika majira haya. Baba, tunafungua mioyo yetu kwa ajili ya neno lako litakalobadilisha maisha yetu, litakalobadilisha maisha yetu, litakaloinua karama zetu, litakaloinua vipawa vyetu, litakaloinua biashara zetu, litakaloinua ndoa zetu, litakaloinua watoto wetu. Baba, tunafungua mioyo yetu kwa neno lako. Tuko tayari kupokea maongozi yako, tupo tayari kupokea neno lako litakaloinua karama na vipawa vyetu, e Bwana, katika msimu huu, litakaloinua kipawa changu, litakaloinua huduma yangu, litakaloinua ndoto zangu. Baba, nafungua moyo wangu kwa neno lako litakalonipa maongozi, kama vile yule mwanamke alivyopokea maongozi ya neno lako kutoka kwa nabii Elisha. Vivyo hivyo nasi Bwana tunafungua mioyo yetu asubuhi ya leo, mwezi wa tatu, tupo tayari e Bwana kuingia kwenye viwango vya utukufu, kuingia kwenye viwango vya utukufu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maono tulionayo, kwenye vipawa, kwenye karama. Tunafungua mioyo yetu e Bwana kupokea neno lako litakalotupa mwelekeo katika jina la Yesu Kristo. Koratabaya kataria leketari kataria roshetere tatama o rakatoria masaya, katika jina la Yesu Kristo. O ribashanda, Mungu wa huruma, tunafungua mioyo yetu. Mwambie Mungu wa huruma, nafungua moyo wangu kwa ajili ya neno lako litakayonipa mwelekeo. Nafungua moyo wangu kupokea neno lako. Niko tayari kupokea neno lako, nipo tayari kupokea maongozi yako, nipo tayari kupokea mwelekeo wa kimbingu ambao utanipa faida, ambao utanipa kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo. Riba sika taramayanda hora tamarita na namaya o reketabaya katarasia nesotokorabayata sia tamataya atasi resoto paradasketaria karadabahenda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi litakuja kwa jinsi gani, lakini Baba, tupo tayari kupokea maongozi yako, tupo tayari kupokea neno lako litakalotupatia mwelekeo, litakalotupa nguvu, litakalotupa kusimama, litakalobadilisha majina yetu e Bwana korabashanda, litakalotupa heshima erikatamayatasia koradadabababa Koridabadadadabasaya koratadadadabashelelebosika mayanda kotoba aikabaраtakatayadaba oreketaribashandarabasaya. Ni wakati wa Mungu kukuhurumia. Mwambie Mungu, neno lako nipo tayari kulipokea, nipo tayari kulipokea, nipo tayari kulipokea. Nakataa kuendelea kubaki wa kawaida, nakataa kuendelea kukaa chini. Nataka kutembea Bwana, nataka kupiga hatua, nataka kutembea kwenye kasi Mungu ya kimbingu ambayo Mungu nataka nitembee. Nakataa kuwa wa kawaida kwenye karama, kwenye kipawa, kwenye wito. Ninakataa kukaa bila kujua wito wangu Baba, niko tayari kulipokea neno lako. Nakataa bila kukaa bila kuyafanya mapenzi yako. Nipo tayari kulipokea neno lako litakaloniwezesha kuyafanya mapenzi yako, litakaloniwezesha kujua nini nifanye. Riba shanda riba saya. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribasaya. Koribasekendereboshaka, katika jina la Yesu Kristo. Korashamaratata, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Amen, amen, amen. Huruma za Mungu hazijawahi kunyamaza mahali ambapo zinataka kutenda kazi. Huruma za Mungu hazijawahi kushindwa mahali ambapo zinataka kujidhihirisha. Na haya majira ndio majira ambayo Mungu anataka kujifunua kwenye maisha yako. Kataa kupishana na majira. Kataa kupishana na majira. Majira yamebeba msaada wako. Majira yamebeba yale ambayo umeyatafuta kwa muda mrefu. Majira ya Mungu yatakuhifadhi. Majira ya Mungu yatakutetea. Majira ya Mungu yatakupa unavyostahili. Riba shanda. Mahali ulipo unamwambia Mungu, nakataa kupishana na majira. Majira yako yanipe ninachostahili. Korabashakatarabasaya. Koribayanda rabasaka ribasaka. Koribashanda rabasaya. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mahali uliko, neema ya Mungu iko juu yako katika jina la Yesu. Huruma za Mungu ziko juu yako. Na Mungu atatenda kwako katika jina la Yesu Kristo. Bado tunaenda kuomba ombi lingine. Kori karaba shakara baba baba boria. Tunaenda kumwambia Mungu wa huruma. Tumeona pale ya kwamba hawa wana wa Isakari kwenye Mambo ya Nyakati, watu waliokuwa na akili za kutambua majira na nini wafanye. Kuna wakati Mungu anaweza akaachilia majira ya baraka ya kukutana na watu wako sahihi, lakini usijue kama ndio majira yako, usitambue kama ndio wakati wako, usitambue kama ndio wakati wa wewe kuinuka, wakati wa wewe kubarikiwa, wakati wa wewe karama yako kudhihirika, usijue. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Mungu riba shakaramasia kuradabashata. Kuna mtu mmoja Roho Mungu anaenda kukusaidia riba saya korabasheke taribasaya. Roho Mungu anaenda kukusaidia karabosheke ribasaya. Roho Mungu anaenda kukusaidia koratabayaka rebasaya. Anasema wana wa Isakari watu walikuwa na akili za kujua. Tunaenda kumwambia Mungu wa huruma, ninaomba unipe akili ya kuweza kutambua nifanye nini ili niweze kufanikiwa ndani ya majira haya. Nifanye nini ili niweze kufanikiwa? Niombaje ili niweze kupata mpenyo? Nifanyaje ili niweze kuinuka? Ili niweze kupiga hatua kwenye biashara, ili niweze kupiga hatua kwenye kazi, ili niweze kuzaa kwenye familia, kwenye ndoa yangu. Mwambie Mungu wa huruma, ninaomba unipe akili, akili, akili. Akili za kimbingu zina uwezo wa kutambua nini ufanye. Zitakupa kujua nini ufanye. Akili za kimbingu zitakupa kuelewa nini ufanye. Kura dabaya kataribasaya. Mungu wa huruma, riba shanda raba sekenderebosata. Tunaomba utupatie akili e Bwana za kuweza kutambua nini tufanye ndani ya majira ili tuone mkono wako ukiwa na nguvu kwenye maisha yetu. Tupe neema ya kutambua e Bwana, tupe neema ya kutambua. Utupe akili tuweze kutambua.
Tupe akili za kutambua nini tufanye ndani ya majira riba shanda. Nini nifanye ndani ya majira riba shanda. Nini nifanye kwenye biashara yangu? Nini nifanye kwenye ofisi yangu? Nini nifanye kwenye huu mradi wangu? Nini nifanye kwenye hii karama yangu ili niweze kuona matokeo? Ninaomba unipe akili, ninaomba unipe akili, ninaomba unipe akili. Koraba karaba satariba koriba shanda rabasaya. Anasema wana wa Isakari walikuwa na akili, ni watu wenye akili, walikuwa na uwezo wa kujua ni nini wafanye. Wana wa Israeli walikuwa na uwezo wa kutambua. Horabashanda korabashanda. Mwambie Mungu, nipe akili, nipe akili niweze kutambua. Korabashanda riba sekendererebosaya korababababoria riba shanda riba saya riba shanda. Unahitaji kuzaa ndani ya majira. Mwambie Mungu, nipe akili ya kujua nini nifanye ili nizae, nini nifanye ili nifanikiwe, nini nifanye ili niinuke, nini nifanye karama yangu idhihirike, nini nifanye ili mradi wangu ustawi, nini nifanye ili nizae kwenye maisha yangu. Koraba ya karaba sakata kori baba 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 boria ora taraba koriboshanda koriba sherere bosanda ratabaya karaba koriba raba baba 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 koriba shakara baba baba koriba shanda raba baba ho rabo shanda. Yesu Mungu wa huruma ribasia reketariba santaria reketariba santaria reketariba santaria kora baba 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 kori baba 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 kora baba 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 kora bashanda ribakuri boshanda karabosekendererebosata katika jina la Yesu Kristo. Koribashanda ribasaya koribashanda ribasaya. Baba, tupe akili za kutambua majira, nini tufanye ndani ya majira. Baba, tupe akili za kutambua nini tufanye ndani ya majira, kwa habari ya biashara, kwa habari ya kazi, kwa habari ya vipawa, kwa habari ya huduma, kwa habari ya familia zetu. Baba, tupe akili za kujua nini tufanye ili tuweze kuona mkono wako, ili tuweze kuona baraka, ili tuweze kuona mpenyo katika jina la Yesu Kristo. Koratabayaka koratabayata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni Mungu wa huruma pekee awezaye kufungua akili zako na kukupa akili za kimbingu za kuweza kujua ni nini ufanye ndani ya majira, na uweze kuona baraka, na uweze kuona mpenyo, na uweze kuona kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, haya ndiyo majira yangu, jitabilie ukisema haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yangu ya kuinuka, ya kukutana na watu sahihi. Haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira ya wito wangu kudhihirika, haya ndiyo majira ya karama yangu kuanza kutenda kazi, haya ndiyo majira ya kuingia kwenye ndoa, haya ndiyo majira ya kupata kazi yangu, haya ndiyo majira ya kutembea kwenye utukufu wa Mungu. Korabashakarabasaya koribashanda rabasaya koribashakarabasaya katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe na mtu mmoja, wewe ambaye unaenda kwenye kazi, wewe unaenda kwenye biashara, wewe ambaye unaenda kwenye mpango wa namna yote, wewe ambaye una karama na kipawa, wewe ambaye unatamani kuinuka katika wito ulionao, katika kusudi ulilonalo, wewe ambaye unatamani Mungu akupe kujua kusudi lake, mpango wake kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo, wacha huruma za Mungu zifunuliwe kwenye maisha yako uweze kutambua. Huruma za Mungu zifunuliwe kwenye maisha yako uweze kutambua, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda Wewe unatamani kusudi la Mungu lifunuliwe, wacha huruma za Mungu ziwe juu yako. Wewe unatamani kuinuka kwenye karama na kipawa, wacha huruma za Mungu ziwe juu yako ndani ya majira haya. Ukamwone Mungu kwenye ukuu wake, ukamwone Mungu kwenye utukufu wake, ukamwone Mungu akijitwalia utukufu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ukaone mkono wa Mungu ukikuinua na kukupa hatua katika jina la Yesu Kristo. Ukaone mkono wa Mungu ukidhihirika kwako, ukikutia nguvu na kukuinua na kuanza kupiga hatua kwenye huo wito ulionao, kwenye hiyo karama ulionayo katika jina la Yesu Kristo. Haya ni maombi yangu kwako. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu wa huruma akuwezeshe. Mkono wa Mungu uwe juu yako, mkono wa Mungu uwe juu yako, kukuinua tena, kukupa nguvu tena. Haijalishi ulikatishwa tamaa na watu, haijalishi watu walisema hauwezi, haijalishi watu walisema hautafika mbali, lakini kwa huruma za Mungu ukainuke asubuhi ya leo. Ukainuke katika jina la Yesu Kristo, ukainuke katika jina la Yesu Kristo, ukainuke katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachoendelea kukukalisha hapo. Kwa huruma za Mungu ukainuke tena, kwa huruma za Mungu ukainuke tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Korabashanda koribababa korabashanda. Asubuhi ya leo Mungu akutetee na kila ubaya na kila uharibifu na kila kazi ya adui kinyume na maisha yako, kinyume na biashara yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na kazi yako. Mungu akutetee na kila hila za adui. Mungu akupiganie, Mungu akupiganie, Mungu akupiganie kwenye biashara, akupiganie kwenye kazi, akupiganie kwenye ndoa, akupiganie kwenye hayo maono, akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribasekendererebosa karabayanda oribashanda rabasaya. Anasema asubuhi atawaharibu wabaya. Asubuhi akawaharibu wabaya. Kwenye asubuhi yako wabaya wote wa kazi yako, wabaya wa biashara, wabaya wa maono, wabaya wa ndoto zako, wakaharibiwe katika jina la Yesu, wakaharibiwe katika jina la Yesu, wakaaibishwe katika jina la Yesu, wakaaibishwe katika jina la Yesu, wakanyamazishe kimya katika jina la Yesu. Wabaya wa kazi ulio nayo, wabaya wa ndoa yako, wabaya wa maono ulio nayo, wabaya wa wito wako, wakanyamazishwe katika jina la Yesu, wakakalishwe chini katika jina la Yesu, wakaaibishwe katika jina la Yesu, wakafedheshwe katika jina la Yesu Kristo. Ukasimame wewe na kuangaza ndani ya majira, ukaonekane ndani ya majira, ukatetewe ndani ya majira, ukaletewe msaada wa kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Msaada wa Mungu ukaje kwenye maisha yako na kukupa kuneemeka na kukupa kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya majira haya utauona wema wa Bwana, utauona mkono wa Bwana, utaona fadhili za Bwana, utaona neema ya Mungu ikikupigania katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kori bashanda rabasaya. Mahali popote ulipo, huruma za Mungu ziko juu yako. Iwe ni Tanzania, nje ya Tanzania, huruma za Bwana zipo juu yako asubuhi ya leo. Ninakuombea wewe ambaye ni mgonjwa, ndani ya majira haya huruma za Mungu ziwe juu yako. Mungu akuponye kwenye huo udhaifu ulionao. Mungu akuponye kwenye huo ugonjwa ulionao. Mungu akuponye kwenye changamoto unayopitia. Je, ni kansa? Pokea uponyaji. Je, ni HIV? Kila namna ya udhaifu ambao adui ameweka ndani yako, natamka uponyaji katika jina la Yesu. Na kutamkia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Upokee uponyaji ndani yako. Kila namna yote ya uharibifu, kila namna yote ya hila ambayo inasababisha magonjwa ndani yako, natamka uponyaji na nalaani hiyo hila ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wa mifupa, pokea uponyaji wa ngozi, pokea uponyaji wa damu, pokea uponyaji kwenye ufahamu wako, pokea uponyaji wa nafsi yako, pokea uponyaji wa mwili wako, pokea uponyaji kila eneo, kwenye mfumo wa uzazi, pokea uponyaji.
Kwenye mfumo wa uzazi, pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Iwe ni baba au ni mama, unahitaji mtoto, Mungu wangu akupatie katika jina la Yesu. Mungu wangu akupatie katika jina la Yesu. Mungu wangu akupatie katika jina la Yesu. Kora tabaya katari baba. Uponyaji uwe juu yako. Mungu akuunganishe leo na watu sahihi. Mungu akuunganishe na watu sahihi. Mungu akupe kazi sahihi. Wewe ambaye unatafuta kazi, huruma za Mungu zikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen. Amen, amen, amen. Mungu yuko kazini kukuhudumia. Siku ya leo utatembea kwenye ushindi, utatembea kwenye kibali, utatembea kwenye utukufu usio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu sasa nataka nikukaribishe katika ibada zetu za wiki, ibada zetu katikati ya wiki, ratiba za ibada katika madhabahu ya Mount Sinai. Ni siku ya Jumatano, siku ya leo Jumatano tuna ibada shule ya ufunuo. Shule ya ufunuo. Utapata maarifa ya kimbingu yatakayokuwezesha kusimama katika ndoto zako. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamizwa kwa kukosa kuomba, ila kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamizwa kwa sababu hawafungi, bali ni kwa kukosa maarifa. Unahitaji maarifa ya Mungu kuliko kitu chochote. Karibu katika shule ya ufunuo. Karibu katika shule ya ufunuo leo Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Lakini siku ya Ijumaa ninakukaribisha ibada siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Ni ibada ya ukombozi wa kurudishiwa haki yako ya kutawala ambayo ulikuwa umedhulumiwa. Je, umefungwa na kifungo cha namna gani? Ndoto mbaya, majini mahaba, unaota unakimbizwa na manyoka, unaota umeng'atwa na nyoka, unaota umetumbukia kwenye shimo, unajiota uko maporini, makaburini. Siku ya Ijumaa ni siku ya ukombozi. Unafanya biashara haziendi, haupati mpenyo. Unauza lakini mwisho wa siku ukija kuangalia hauna chochote. Siku ya Ijumaa ni siku ya ukombozi, nafsi na mwili wako na kazi ya mikono yako, kuanzia saa 10. Karibu sana, karibu sana, nitafurahi kukuona. Siku ya Jumapili kuanzia saa 3. Karibu ukutane na Roho Mtakatifu, karibu ukutane na nguvu ya Mungu, karibu ukutane na uweza wa Mungu, na utaona Mungu akikupigania kwenye maisha yako. Utatambua kusudi la mwito wako. Roho wa Mungu atasema na wewe, Roho wa Mungu atasema na maisha yako, na atakuvusha mahali ulikuwa umekwama. Lakini unasema natamani Apostle uniombee, nina jambo langu, nahitaji msaada wa maombi. Tuma maombi yako katika hizo namba hapo chini. Tuma maombi yako na Roho Mtakatifu atakusaidia. Nitaomba kwa ajili yako. Tuma hitaji lako. Tuma hitaji lako. Ni nini unataka? Je, ni mtoto? Ni kazi? Ni biashara? Ni nini unatamani kusafiri nje, unazuiliwa, umefungiwa mipaka? Tuma maombi yako, Roho Mtakatifu atakusaidia. Nitasimama na wewe na utapokea ushuhuda wako katika jina la Yesu Kristo. Unasema natamani kusapoti maono haya Apostle ambayo Mungu amekupatia kwa sadaka yangu. Basi unakaribisha sana na Roho wa Mungu atakubariki katika hicho ambacho nafanya. Sema natamani kutoa sadaka yangu na kusapoti maono haya. Roho wa Mungu atakubariki. Karibu sana, milango iko wazi. Utatuma namba hizo hapo chini na Roho Mtakatifu atakusaidia. Lakini kuna wewe ambao unasema natamani kuongea na Apostle, natamani kujua mwito wangu, kusudi la Mungu kuniumba, karama nilionayo ni kweli na karama, lakini sijui itakuwaje, sijajua nifanyaje ili iweze kufanya kazi. Siku ya Ijumaa piga simu namba ili uweze kuonana na mimi. Siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 piga simu zetu, utapokelewa na utasaidiwa na utapata mwelekeo. Unasema nataka kufika kwenye ibada zenu na sijui nitafikaje. Waweza kupiga namba za simu zilizopo hapo chini na utaelekezwa jinsi ya kufika. Nitafurahi kukuona sana.
Mungu akubariki ambaye umeungana na mimi, na naamini kwa ibada hii asubuhi na maombi haya asubuhi umebarikiwa mahali ulipo. Naamini umebarikiwa mahali ulipo, lakini unasema una ushuhuda katika ibada zetu zinazofanyika asubuhi. Unasema nabarikiwa na ibada na namuona Mungu akinisaidia. Basi hakikisha unatuma ushuhuda wako katika namba zetu hizo, na tutafurahi kupata ushuhuda wako, na Mungu wangu akubariki sana. Tukutane siku ya kesho hapa hapa saa 11 za alfajiri. Nitaomba pamoja na wewe, tutamsihi Mungu pamoja na tutalitia jina la Mungu na tutatembea katika ushindi. Ulikuwa pamoja na mimi, naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Tukutane siku ya kesho. Salem.